By the river. Praise the name of the living God.
Amen.
Na kwa mto akaona kukitoka ng'ombe.
Eh.
Ng'ombe za kwanza zilikuwa mnono.
Mm-hmm.
Praise the name of the living God. Za pili zilikuwa ugly na zilikuwa mkonda.
Amen. Sana.
Nataka usikize.
Mm-hmm.
Allow me to preach for a minute.
Uh-huh. Ugly and gout came out of the Nile and stood beside those on the riverbank. Verse number 4. And the cows that were ugly and gaunt ate up the seven sleek, fat cows. Then Pharaoh woke up.
Praise the name of the living God. Lakini kuna kitu imetendeka ikashtua Pharaoh.
Yeah.
Bwana asifiwe. Hizi ng'ombe mkonda na zilikuwa na sura mbaya, zikakaa karibu na hizi ng'ombe zilikuwa mnono. Praise the name of the living God. And then something happens.
Amen. Yeah.
Hizi zenye zilikuwa mkonda zikakula hizi mnono. Bwana asifiwe.
Oh, Jesus. Mm.
Pharaoh akasumbuliwa na hiyo ndoto. Praise the name of the living God. Saa hizo kuna kakijana kamerushwa kwa shimo ikakuwa haina maji, kwa hivyo akakukufa.
Amen. Mm-hmm. Oh. Uh-huh.
Kakatolewa, kakauzwa Misri. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, sir.
Hallelujah.
Amen.
Guka yake alikuwa anaitwa nani?
Yeah. Mm-hmm. Yusufu.
Bwana asifiwe. Guka ya Joseph alikuwa anaitwa nani? Baba ya Joseph alikuwa anaitwa nani? Jacob. Unasema Isaac. We need to do Bible study. Baba ya Joseph alikuwa anaitwa nani? Praise the name of the living God. Baba ya Jacob alikuwa anaitwa nani? Eh? Baba ya Isaac alikuwa anaitwa nani?
Ibrahimu.
Eh?
Ibrahimu.
Guka ya Joseph ni nani? Praise the name of the living God. Abraham alikuwa na watoto wawili. Nani na nani?
Ishmaeli na Isaka.
Praise the name of the living God. Ndugu za Joseph wakaona wamuuze Misri. Walimuuzia nani? Ishmaelite. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni cousins zake wa mbali. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Shetani anatandika kitanda kwa shetani na yeye Mungu anatandua.
Oh, yes.
Wanakurusha kwa shimo, Mungu anaweka blanket gondoro.
Mm-hmm.
I don't know if I'm speaking to some. Wanafikiria amemuuza kwa maadui, wanamuuza kwa cousins zake. Akienda kule Mungu anampatia favor. Praise the Lord. I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes.
Aka kijana kalikuwa kamepitia. Praise the name of the living God.
Yes.
Hata kakarushwa prison juu ya mashtaka ya uongo.
Yeah. Very true.
Na hadi kukaproduciwa evidence ya uongo.
Mm-hmm.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Mm-hmm.
Lakini hata akiwa prison, Ngai no amwĩciragia.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Si uko kwa shida gani, lakini nataka ujue ya kwamba bado mbingu linakufikiria.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna kitu hii maandiko inanifundishaga. Ate Mungu anaweza tengeneza kishida alafu akupatie solution.
Amen.
Such that mwenye tu anaweza solve hiyo shida ni wewe.
Hallelujah.
I don't know if I'm speaking to somebody. Ndo uheshimishwe kule ulikuwa umedharauliwa.
Yes. Oh, yes.
Pharaoh amekuwa na ndoto. The dream is a problem.
Mm-hmm.
Na praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes, you are.
Na kuna neema Mungu ameweka juu ya Joseph.
Yeah.
Praise the name ya kutafsiri ndoto.
Oh, yes.
Hata aletewe ndoto inakaa namna gani, Ngai nĩamũheaga ũtaũku wa kũinterpret kĩroto kĩu.
Yeah. Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Akiwa prison, kuna ndugu walikuwa na ndoto.
Mm-hmm. Yeah.
Mmoja akaota, akaamua meaning ya ndoto yake.
Mm-hmm.
Alikuwa anatafsiria fellow prisoners.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Saa hizo kipawa yake ya kutafsiri ndoto haingemsaidia.
Mm-mm.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Hallelujah. Juu pia wale alikuwa anatafsiria ndoto wamefungwa. Guy. Praise the name of the living God. You can be a good cook. Praise the name of the living God. Lakini kama wale wanakuambia you are a good cook, akorwo arĩa marĩaga irio ciaku na makwĩra wĩ mũrugi mwega, onao nĩ ohe, matirĩ na kĩrathimo gĩaku.
Oh, Jesus.
Kĩrathimo kĩa Joseph kĩarĩ on the table of a king.
Oh, yes.
Praise the name of the living God. Let me tell you something.
Amen. Mm-hmm.
When you start serving kings, praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Hapo ndipo destiny hubadilika.
Hallelujah.
Na sasa kuna kitu Mungu amefanya.
Uh-huh.
Amefanya kwa ikulu kwanza kuwa na chaos.
Eh.
Na ule mtu anaweza calm hiyo storm ni Joseph peke yake.
Na kwa prison.
Wakaitwa waganga hawange tafsiri.
Yes.
Wakaitwa diviners hawange tafsiri.
Mm-hmm.
Wakaitwa sorcerers hawange tafsiri.
Yes.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Oh, Jesus.
Kuna jamaa ilikuwa inabebea mfalme waini.
Alitafsiriwa ndoto na Joseph akiwa prison. Na akamwambia haki, hivyo venye umetafsiria ikitendeka sitasahau. Jamaa wakati alirudi kwa ikulu kuserve mfalme akasahau. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Lakini kuna mashida huinuka kwa ikulu inafanya tukumbukwe.
Hallelujah.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Kuna mashida huinuka kwa ikulu ndo Joseph akumbukwe.
Amen.
Ni 2 years later yule jamaa hajaikumbuka kuna jamaa alimtafsiria ndoto.
Eh. Very yes.
Praise the name of the living God. Now if you think this, praise the name of the living God.
Amen.
Hii dream ya Pharaoh hadi saizi inafanyanga kazi.
Mm-hmm.
Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Oh, yes.
Some of us have been good to people who went and never even remembered.
And they forgot.
But God has a way of causing chaos that will make them remember.
Amen.
Ngai nĩ arahũraga kĩũndũ gatũma maririkane na kwĩ mũnabii Kenya.
Hallelujah. To Jesus.
Handũ ndũma-inĩ wandathĩire nĩ ngoka Amerika. Ndio sitai muongelesha tena kutoka nikuje America. Praise the name of the living God. Lakini I think I can trace his number. Anaitafuta kwa phone book, hata simu alichange hanaga. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Anakumbuka jina moja. Anaanza kumtafuta social media. Na kuna watu jioni ya leo, praise the name of the Mungu anaanza ku cause chaos kwa ikulu ndio wakumbukwe.
Amen. Jesus' name.
It may not be a good prayer, but that is what is happening.
Yes.
Kuna places Mungu ana cause chaos ndio ukumbukwe.
Amen. So shall it be.
Am I speaking to somebody?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwĩna gĩthĩna Ngai arathondeka handũ na gĩthĩna kĩu gĩtingĩcũvwo nĩ mũndũ ũngĩ, no nginya wethwo.
Hallelujah. Jesus' name. Amen. Mm.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
Can I promise you something?
Yes.
You will start receiving strange calls.
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Uh-huh.
Because God will make men remember you.
Amen.
Praise the name of the I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. To Jesus.
Let us celebrate Jesus.
Hallelujah.
Ndoto ikawasumbua. Wakajaribu kutafsiri wapi. Wakati Joseph alikuja, praise the name of the living God,
Amen.
akamwambia hizi ng'ombe mkonda zinasimamia miaka 7 ya njaa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hizi ng'ombe mnono zinasimamia miaka 7 ya unono.
Mm-hmm.
Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes, you are.
Na hii miaka 7 ya njaa itakula hii miaka ya unono. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes.
Kwa hivyo Mungu kuna kitu anasema, hii miaka ya unono muweke kitu juu miaka ya njaa inakuja.
Eh. Mm. Oh, yes.
Na kama hamtaweka kitu miaka ya unono, praise the name of the living God, hii miaka 7 ya njaa, praise the name of the living God, itakula Misri.
Mm-hmm. Amen.
Kukae ni kama Mungu hajawahi wabariki, ni kama hakujawahi kuwa na miaka ya unono. Bwana asifiwe. Na watu wengi huanguka hesabu kwa sababu ya ndoto ya Pharaoh.
Amen. Very true.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes, you are.
Kila mtu anakuwa na Kipchoge moment.
Oh, yes.
Miaka ya unono, wakati una shine, praise the name.
Very true.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes, sir.
Wakati uko juu, unafungulia Kameme nyimbo yenye inachezwa ni yako.
Mm. Mm.
Unafungulia Inooro ile nyimbo inachezwa ni. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yeah. Yes.
Miaka ya unono ikikuja, weka kitu, kwa sababu kuna miaka ya njaa inakujaga, inakaa ni kama hujaibarikiwa.
Very true.
Na una ũkoraga gathuri taũni, kĩrĩa kena kĩo nĩ mbica mahũrĩtwo na Kenyatta kana 18K.
Mm.
Praise the name of the, I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes.
Unamwangalia unashindwa kama mlikuwa karibu hivi na Kenyatta. How did you end up on the street? Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe. Kuna watu siku ya leo wanaingia miaka 7 ya unono, na tukiingia hiyo miaka 7 ya unono, kubali kuweka kitu.
Amen. Amen. Oh, yes. Amen. Knowledge is profitable.
Hatutafsiri ndoto juu ya Joseph.
Eh.
Praise the name of the living God.
Oh, yes.
Tunatafsiri juu yako. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes, you are.
When God comes through, remember to keep something.
Yes.
Am I speaking to somebody?
Amen.
Na hapo ndipo kijana mwenye alikuwa prison, praise the name of the living God, alifanywa prime minister.
Amen.
Na hakumuitisha hadi good conduct. Ona mũthamaki ndendire kũmenya nĩkĩĩ gĩatũmĩte athiĩ njera.
Mm-hmm.
Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody. Najua umekuwa na chapter mingi za uchungu, Lakini nataka ujue kuna chapter inaitangwa 41. Chapter ya kutolewa prison. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hiyo chapter ya kutolewa prison haizangi hivyo.
Hallelujah.
Hiyo chapter ilianza na Joseph kutolewa prison na ikamalizia na yeye kuwa prime minister. Juu mfalme alitafuta mtu mwingine anaweza fanya hiyo kazi akakosa.
Hallelujah.
Akamwambia wewe Mungu.